Wafitinishaji, ndugu zangu Waislamu, wao ni sababu kubwa tena kubwa sana ya ugomvi unaotokea mara nyingi baina ya wapenzi wawili wanaopendana, waliokuwa katika ndoa wakiishi kama njiwa wawili. Ndoa nyingi sana hizi zinazosambaratika au zinazoharibika, ukija kuchambua chambua utakuta kuna kansa fulani anayeitwa mfitinishaji ameharibu ndoa hiyo. Kamwendea mke kamwambia hivi, kamwendea mme kamwambia hivi, hadi anamsaidia shaitani kazi yake. Na hakuna kazi anayoipenda shaitani kuliko zote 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 kama mtu na mke wake waachane. Siku hiyo anafurahi mno, na shaitani aliyosababisha kazi hiyo anamkurubisha kwake Iblis. Kwa hiyo athari ni mbaya za ufitinishaji, ndugu za Waislamu. Leo nikiuliza, hivi kuna familia inakosa chokoro chokoro? Vigumu sana. Familia nyingi zina balaa au hazina balaa? Kila familia ina mashakili ya ugomvi au hamna? Semeni upo, kwa sababu upo katika kila familia. Na katika kila familia ikiwa kuna ugomvi, familia zilizokuwa na ugomvi, utakuta athari mbaya za ugomvi huu, sababu yake kubwa ni kansa fulani inatembea ikifanya familia hii makundi mawili au matatu. Huyu mtu anamwendea bibi au babu ule wa juu yule aliyowazaa wote hawa, anaanza kumwambia yule Saidi yule Khalifa yule, bwana wewe wake zao hivi na hivi. Sasa bibi au babu anaanza kuwapenda kundi la huku, anawachukia kundi la huku. Na sababu ya uharibifu huu ni mtu mmoja tu ambaye amesababisha, ameeneza kansa yake ikasababisha ugomvi, ikawa leo bibi ana makundi mawili, au babu au baba ana makundi mawili, anawapenda hawa hawapendi hawa, anachukia hawa anawapenda hawa. Na sababu ilikuwa ni mtu mmoja kwa neno moja chafu linalotoka katika ulimi wake. Ni sababu wa watu kuondosha furaha katika familia nyingi na kujenga uadui badala ya furaha, kujenga chuki baina ya watu na kutakiana au wanazuia hata kheri zinazoingia katika baadhi ya familia. Tena utakuta ndugu zangu Waislamu wanaweza kusababisha hadi watu kuuana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuzungumzia kisa kinachothibitisha kwamba fitina inawafikisha watu hadi kuuana, ndugu zangu Waislamu, kwanza hebu tusome aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia fitna, ufitinishaji katika Qur'an, akasema wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Hebu semeni wal fitnatu ashaddu min al-qatl, wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Kwani fitina ni mbaya zaidi kuliko kuua. Na aya nyingine anasema Subhanahu wa Ta'ala wal fitnatu akbaru min al-qatl, na fitina ni kubwa kuliko kuua, mbaya zaidi kuliko kuua. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, siku moja alikuwa, hebu tusikie kisa hii kwa makini, msalini Mtume. Alikuwepo kijana mmoja, au kabla ya hivyo tuanze nyuma kidogo. Alikuwepo msichana mmoja. Msichana huyu ndugu zangu Waislamu aliposwa na zaidi ya kijana mmoja, akawa wengi wao anawakataa, huyu mweusi, huyu mnene, huyu pua yake kubwa, huyu hivi, huyu mrefu, huyu mnene, huyu hivi, hadi akaolewa na huyu handsome boy wake anayemtaka yeye. Baada ya kuolewa, ndugu zangu Waislamu, baada ya kuolewa akawa amekaa ndani ya nyumba ya ndoa, raha mustareha. Huyu binti akawa amekaa raha mustareha katika nyumba ya ndoa. Wale aliyowakataa zamani wale wakasema, ulitukataa sisi, basi tuta kukomesha, tutakupa cha mtima kuni. Kisa hiki ndugu za Waislamu anakihadisia kijana mwenyewe akiwa ndani ya jela. Anamhadisia mmoja kati ya mashehe, yupo jela. Sasa wale vijana ambao waliwakataa kabla ya kuolewa Wakasema tutakuonjesha utamu wa kuolewa na huyu kijana. Na baada ya kuolewa huyu msichana akawa anakaa nyumbani, hatoki. Ni mwanamke wa nyumbani, hafanyi kazi. Mume ndo anayetoka kwenda kufanya kazi kazini. Wale vijana wakatafuta fursa, walikuwa vijana wanne. Katika ule wakati mrefu mume anakuwa hayupo katika nyumba, wanamwendea mume na kumwambia unayo. Alimwendea mmoja kati yao katika mara ya kwanza, anamwambia wewe unayo gari nyeupe? Akasema hapana, mimi gari yangu ni hapa nyeusi, kama mnavyojua gari yangu ni nyeusi. Allah, mbona tunaona gari nyeusi, gari nyeupe imesimama mbele ya nyumba yako, na katoka ndani ya nyumba mwanamke kapanda na wametoka wakati wewe haupo. Nani yule? Oh. Vipi tena imekuwa hivi? Kidogo akasema haiwezekani yule mwanamke anaweza. Siku ya kwanza akili yake haikupokea kwa urahisi haya maneno. Siku mbili tatu akamwijia mwingine ambaye sio yule, akamwambia hivi, wewe una gari ya kijani? Sema ala, nini mambo ya magari kila rangi haya? Jana nimeulizwa leupe, leo ya kijani. Ehe, kuna nini? Sema mimi ninayo gari yangu nyeusi tu hii. Najua jamani mimi na gari nyeusi. Hii gari ya kijani imetoka wapi? Sema ala, ajabu ya akhi. Mimi nifikiri kumbe nifikiri kwamba ni wewe yule. Wapi? Sema kuna gari moja imesimama mbele ya mlango nyumbani kwako, akatoka mwanamke ndani ya nyumba, kapanda gari na mwanaume kaondoka. Oho, mambo yanazidi, shaka inazidi, akili inazidi kujaa, fitna inazidi kuwa kubwa katika akili. Baada ya siku mbili tatu kaijiwa na mtu watatu, una gari ya njano. Wameipanga na kila mara anamwijia yule ambaye sio yule alimwijia mwanzo. Sasa siku hiyo, siku mara ya tatu, ndugu zangu Waislamu, alipoambiwa akarudi nyumbani mwanaume akiwa ameota mapembe na moja hapa la kifaru. Asema leo nakwenda kummaliza huyu mwanamke, mapembe mawili hapa ya swala na moja hapa la kifaru, naenda kummaliza huyu mwanamke. Kumbe nikitoka kwenda kazini anabaki minni minni, atanikoma leo. Karudi hasemesheki, pilipili nyuma shekhe kwa ukali. Amefika nyumbani ile hata salamu alaikum ya after discount kaitoa ya hivyo hivyo. Wewe vipi wewe unanihuni wewe? Kumbe ndio kazi yako eh? Nikitoka mimi una magari ya kila rangi yanapita pa kuchukua, nikirudi kama sio wewe. Kila kumbe ndio kazi yako eh? Mwanamke yule hajafanya chochote masikini. Akasema tallahi wallahi, unanijua mimi ni mtoto wa nani?